Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kwa kweli sikuwa nafikiria, sikuwaga najua kabisa. Na pia ukiacha hivyo, pia kwa mfano kama nikitoka hapa tarehe 4 nitakuwa na perform pia Madagascar, sikuwa najua, so Madagascar itakuwa show yangu pia.
Ya siku ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2018, siku mbili tu nyuma hapa, bwana Diamondplatnumz alifanya maajabu yake huko nchini Madagascar. I mean, alifanya show iliyoacha historia huko nchini Madagascar. Kwa wale wasioifahamu, nchi ya Madagascar ni nchi inayopatikana ndani ya bara la Afrika na ni kisiwa kilichopo ndani ya bahari ya Hindi, na lugha kuu mama za nchi hiyo ni lugha moja inaitwa Malagasy pamoja na Kifaransa. So ni watu wasiongea Kiswahili wala Kiingereza. Kabla ya show, Diamondplatnumz alihisi huenda hatojaza watu kwenye show yake kutokana na watu wa Madagascar kutokujua Kiingereza wala Kiswahili, na kuamua kuandika ujumbe wenye masikitiko kidogo wakati akifanya sound check. Alianza kwa kusema hivi: "Sound check in Nosy Be, Madagascar. Nisiwe muongo, niko saa zote najiuliza, hivi watu watakuja kweli? Na wakija watajaa kweli kwenye hichi kiwanja? Hususan pale kila ninayekutana naye hajui hata Kiingereza, wote wanaongea Kifaransa na lugha yao inazidi nichanganya na kuwaza sasa wamenijuaje? Na kwa kamziki ketu akaka Bongo Flava kataweza kweli kujaza kiwanja cha watu wasioongea Kiswahili hata Kiingereza?" So Diamond naye alikuwa design fulani kama anaogopa hivi, je, atajaza au la? Sasa maajabu yalikuja kujitokeza siku ya show. E bwana, nisiwe msemaji sana, hebu jionee mwenyewe.
Hands, hands there, yeah, hands. Then we throw. I love you. Jean.
E bwana, Diamond ana nyota yake bwana. Maajabu hayo ya Diamondplatnumz yaliyoyafanya huko Madagascar yalionekana kumkosha Salam, meneja wa Diamond huyu, na kuamua kumpiga dongo mpinzani wake, namzungumzia Alikiba pamoja na Clouds Media Group. Hii ni baada ya kuandika ujumbe ufuatao. Alianza kwa kusema hivi: Thank you Madagascar. Asanteni sana Madagascar. Twende kihistoria kidogo. Hii sehemu siyo Afrika Mashariki, hata hawajui Kiswahili wala zile media zinazofikiria wakifungia wasanii wanakufa hazijulikani kabisa huku. Alafu naomba zile tabia zenu za chagua A na B nani zaidi sijui ziwe mwisho sasa. Ikiwezekana iwe mwendo wa saluti tu. Da, salamu bwana. Salamu aliendelea kwa kusema, "And for my fellow friends, all the time you keep on calling my artist a king of East Africa. It has to end by now." Kwamba kwa wale mashabiki wa Diamond, muda wote mmezoea kumuita Diamond mfalme wa Afrika Mashariki pekee. Inabidi muache kuanzia sasa. He is a king of everywhere, kwamba huyu ni mfalme wa kila mahali. Alimaliza kwa kuweka hashtag Simba in Madagascar, hashtag Don Mendes. E bwana, nisiwe mwongeaji sana, maana nikiongeza neno au nikipunguza neno hamkawii kusema Middle Simba yuko timu fulani. So nikuachie wewe hapo utoe maoni yako hapo chini, I mean comment, katika sehemu ya comment, I mean comment section. Mi naitwa Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young, OG kabisa and COZ. Niguse sasa Instagram, Facebook, Twitter pia. Mi natumia jina moja tu, yani Middle Simba.
Hands, hands there, yeah, hands. Then we throw.
Kuona paa lako la nyumba likiwa kwenye mwonekano mzuri, usiteseke. Yule fundi bingwa wa kuezeka paa za nyumba, na mzungumzia Makala, amekwisha tua tayari nchini Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni kumtafuta sasa kupitia nambari za simu 0767144868. Nitarudia tena 0767144868. Wahi sasa upate huduma kwa haraka zaidi. Unasubiri nini kwa mfano?
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Middle Simba, WeAreEverywhere. Middle Simba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.